Wa Yanga dhidi ya Rivers ambao utapigwa majira ya saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Uwanja ni pale Benjamin Mkapa Estadio, na ni mtanange ambao unakwenda kuamua hatma ya Yanga, aidha kusonga mbele ama kuweza kuishia pale ambapo Simba ameweza kuishia. Je, nini ambacho unacho? Nini ambacho wadau wanacho? Tupo na wana kutoka kitaa. Hii ni Soka Kitaa na moja kwa moja tunaanzia hapa mtaani kwetu. Bwana, mambo vipi?
Shwari, inakuwaje?
Uhakika uzi mwananchi.
Haina noma. Eh, ndio hivyo.
Sawa sawa, jirani yako ameweza kutoka katika na kuishia katika hatua ambayo kama mara tano kama sio nne anaishia hapo.
Mwananchi halisi huyu. Eh.
Nini ambacho unakiona kwa mchezo wako leo?
Bwana, gemu mpira unabadilika kama kinyonga vile. Lakini tuna uhakika wa kushinda goli 3-0.
Tatu.
Mayele anatupia mbili.
Una uhakika gani juu ya hilo?
Uhakika upo kwa sababu gani? Kama watu wamepigwa mbili nyumbani kwao, itakuwaje wakose Dar es Salaam?
Lakini kumbuka unachokizungumza ndicho ambacho pia mtani wako kishamkuta.
Ndio.
Ameenda kule akapigwa, kwanza alianza kupigwa nyumbani, afu akaenda kule tena akapigwa.
Ndio. Ndio.
Unachukuliaje mzee?
Simba hajapigwa nyumbani. Simba alishinda Dar es Salaam, akaenda kule Morocco akapigwa moja.
Simba alifungwa na Raja Casablanca kwa Mkapa na kule.
Sawa, alipigwa 3-1 kule. Dar es Salaam akapigwa 3-0.
Ndio.
Alafu akakutana na Wydad Casablanca akashinda 1-0 Dar es Salaam.
Ndio.
Akaenda Morocco akapigwa 1-0. Wakaenda kwenye mikwaju ya penalty akatolewa kwa penalty. Kwa hiyo mpira huu tunaweza kusema mpira kweli unadunda, lakini sio kwa hawa jamaa. Hawa wanakula kichapo leo. Goli 3-0 inatosha leo.
Sawa, kuna habari nzima ya kumbuka, sawa. Kumbuka Rivers aliweza kufunga, ashakufunga hapa nyumbani na kule kwake akakutoa msimu uliopita.
Ndio. Ndio. Ndio.
Je, akija akipindua meza inakaaje?
Hiyo biashara kupindua meza mimi siamini kabisa.
Kwa nini?
Kwa nini mtu afungwe Nigeria? Kwanza ukumbuke Rivers hajawahi kufungwa kwenye uwanja wake wa nyumbani. Hawa Wydad hao waliomtoa Simba hawa walichezea 2-1 kule.
Ndio.
Matokeo yake wakakutana na Yanga wakala 2-0. Ilikuwa wale hata 3-0, lakini matokeo yake wamekula 2-0 pale Nigeria. Wanakuja Tanzania bara hapa wanakula 3-0.
Sasa unavyojiamini hivi ni kwamba game mshacheza nje ya uwanja unakuwaje?
Biashara imeisha.
Tayari.
Biashara imeisha.
Bwana, hapa kitaa mbele tupo mtaa na wala, lakini mambo ni mengi mazuri makubwa. Wapo zungumza hapa. Lakini tunapata mambo yanakuwa ni mazuri na nyuma ya kamera yupo rafiki wa faida, tupo na Mshua anataka kuzungumza mawili matatu. Sawa, usikimbie kamera, usikimbie kamera, usikimbie mic, kila kitu kinaenda vizuri kabisa. Bwana, subiri. Hii inakuwaje? Imeandikwaje? Bwana, mambo vipi? Jamaa akitia kipaza, fanya vipi bwana?
Kwa yani niambie mkubwa.
Mambo yanaenda.
Fresh kabisa.
Bwana, tupo Lushoto, tupo mtaani kwetu, ni Soka Kitaa na chaneli hii pendwa. Na siku ya leo tupo na mtanange wa Yanga dhidi ya Rivers United, ambao ni mpira wa marudiano ama ni game ya marudiano. Hii imekaaje kwa upande wako bwana? Achukua pila langu, naomba pila langu hili mimi. Sawa, hii imekaaje kwa upande wako bwana? Kwa sababu tushaona kwamba Yanga alishakufungwa na Rivers akiwa hapa nyumbani na akaenda kule tena akafungwa, akawa habari yake imeishia hapo. Lakini this time around ameanzia ugenini na kushinda 2-2. Leo anakuja kurudiana naye nyumbani. Mpira unadunda, mpira dakika 90. Kwako unapokeaje?
Bado game ni ngumu.
Ni kwa nini?
Game ni ngumu kwa sababu kama mwenzako ameweza kuscore goli mbili ukiwa nyumbani kwake, hata anaweza kuscore goli mbili ukija kwako. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba Yanga inatakiwa wacheze mpira, yani wacheze mpira kwa nidhamu, wasio wanasema tu amemaliza game. Sababu kama umeweza kumfunga mwenzako umeweza kumfunga kwake, na yeye anaweza kuja kufunga kwako. Kwa hiyo game haijaisha ile, bado ni mbichi kabisa.
Sawa, kuna mtu anakutazama saa hizi mbali na kuweza kuchambua mpira, labda tunatamani kujua jina lako afu na wewe, je, ni chama gani?
Mimi naitwa Gabriel Vincent au ukipenda sana maarufu naitwa Dadi.
Ni Simba Yanga?
Mimi mpenzi wa Mwananchi.
Mwananchi. Kuna unazungumza kimwananchi mwananchi ama unazungumza kimpira mpira?
Mimi nazungumza, mimi na analyze mpira kama mpira, sio nazi, yani nazungumza mpira ulivyo. Kwamba mpira ili uishe lazima uishe ucheze ndo useme umeshinda. Kwa sababu kama hiyo Rivers umeweza kumfunga kwake, hata yeye anaweza kuja kufunga kwako.
Ndio.
Kwa hiyo kimsingi ni kwamba game bado ni mbichi. Yaani hamna kusema kwamba Yanga amepita Yanga hapa, hapana. Kwa sababu mfano unachukua kama Simba. Simba watu walisema kwamba anaenda kufungwa tano sijui ngapi, lakini si unaona game iliyopigwa pale.
Ndio.
Wamepiga mpira mkubwa sana kwamba wale Waarabu mpaka wameenda wametulia uwanjani. Kwa hiyo cha msingi mpira lazima uchezwe. Ule mpira wa kusema sijui dhana za kusema sijui nini haupo sasa hivi. Mpira lazima uchezwe uwanjani.
Ndio.
Kosa moja unalofanya wewe ndio unaadhibiwa.
One mistake one goal.
Kwa hiyo wewe unaweza ukafanya kosa dakika hata ya pili ya ngapi ukafungwa la kwanza ukachanganyikiwa ukaja ukafungwa la pili, afu unatolewa.
Kwa hiyo
Sawa, anachokizungumza Mshua ni kweli bwana. Nakumbuka mtanange wa juzi wa Tottenham dhidi ya Newcastle na dakika 20 goli 5. Kwa hiyo inawezekana pia.
Inawezekana yote. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba sisi kama wapenzi wa Yanga tusibweteke, tuangalie mpira kwanza mpaka uishe ndio tunaweza kushangilia.
Finali.
Kwa hiyo haya mambo mengine kweli unaweza kusema kwamba una advantage, lakini mpira ndio kila kitu.
Wana nusu fainali.
Mashabiki mshie kama mashabiki wa kule walikuwa wengi sana, lakini walienda wakatulia kabisa dhidi ya Simba.
Wana nusu fainali.
Kwa hiyo kiasi kwamba mpira lazima uchezwe kwanza. Mpira lazima uchezwe kwanza, uishe ndio ufanyaje uzungumzie.
Hamna kitu. Ishatolewa. Wana nusu fainali.
Lakini tuseme kwamba mashabiki sisi,
Kombe linakuja Tanzania lile.
useme kwamba sisi tuna advantage of course ya mashabiki, lakini kimsingi ni kwamba mpira lazima uchezwe uishe, kwa sababu kama we Simba Yanga ulimfunga mwenzako kwake, hata anaweza kuja kukufunga huko. Kwa hiyo ni hivyo.
Bwana, shukrani sana. Ni uchambuzi wa soka kitaa. Tupo mtaani kwetu Lushoto, Tanga, Tanzania, na tupo tunaendelea kuenjoy. Wadau wanakuja na vibes za kutosha hapa na pale, kila mmoja anazungumza kile ambacho anakijua. Mshua anaamini kwamba kombe linakuja Bongo. Bwana, mambo vipi Faza?
Asema mambo poa mwanangu.
Unyama?
Ba mimi Yanga da Yanga African man.
Young Africans.
Wa kimataifa.
Una maana gani?
Wa kimataifa maana wa kimataifa ni Yanga.
Kwa mara ya mwisho timu yako kushiriki hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho ama klabu bingwa ni lini?
2016.
2006.
Ndio.
Ulitolewa na nani?
Nilitolewa na ni Express ya Tunisia.
Express da Tunis, ndio. Sasa leo unakuja kurudiana na mbaba wako ambaye kupiga home and away, unachukuliaje?
Leo natakiwa nipige hata bao moja tu mimi napita.
Hata suluhu unapita.
Hata suluhu napita.
Sasa matarajio yako ni yapi?
Matarajio ni kwenda nusu finali na kuchukua kombe. Ndio matarajio yangu mimi hapa.
Sasa mtu anayekutazama sasa hivi unamwambia unaitwa nani?
Mimi naitwa Salimu Juma, nipo Lushoto.
Shukrani Tanzania.
Tanzania.
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru sana mzee.
Sawa sawa. Mtazamaji, bado tunasonga mbele na kama unavyoona ni habari nzima ya uchambuzi mtaani kwetu, na kamvua kanashuka hapa na pale, lakini ndivyo ambavyo ilivyo hali halisi ya Lushoto. Ndio maana ikaitwa Lushoto to the top, yani kwamba mambo mazuri makubwa na ya msingi zaidi yanapatikana hapa. Tunasonga mbele zaidi na bado unapita mtaa mmoja baada ya mwingine kuweza kuona kile ambacho kinakujia hapa. Muda si mrefu mtanange utachezwa kuanzia pale saa 1 kamili za usiku mpaka tamati yake. Tutakuja kuzungumza nini ambacho kimejiri baada ya gemu kuweza kuisha. Hii ni stendi ya mabasi ya Lushoto, Tanga, Tanzania, mahali ambapo mambo makubwa yanafanyika. Wadau sio kupanda magari tu na kuweza kushuka, lakini pia wadau wanachambua mpira kwa namna moja ama nyingine. Okay. So kwa kuweza kuona zile updates za moja kwa moja kuanzia mwanzo mpaka tamati na mpaka game itakapoisha, tutakutana mimi pamoja na wewe na kuweza kuambizana kwamba je, nini ambacho kimehappen, lakini pia nini ambacho Yanga amekifanya ama amefanyiwa. Kila laheri, uwe na wakati mwema. Asante sana.